Tunataka sisi tunapofika mwakani tutengeneze majibu ya madiwani wetu, tutengeneze majibu ya rais wetu, wabunge wetu, tutengeneze majibu ya rais wetu. Kila mmoja kwenye ngazi yake anamwakilishi. Na leo nimefarijika, wenye viti wa halmashauri wapo kama viongozi wa madiwani kwenye maeneo wanakotoka, ziko ahadi walizitoa. Ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kusimamia kuwa zinatekelezwa. Nimefarijika pia leo niko na wabunge wenzangu, ziko ahadi wamezitoa kwenye maeneo yao. Ni budi tujiridhishe kwamba watendaji walio kwenye ngazi hiyo lazima watekeleze yale ambayo mbunge ameahidi ili kukifanya Chama cha Mapinduzi kiweze kupata kura nyingi zaidi msimu ujao. Leo tuna miaka mitatu, chama ni lazima kijiridhishe angalau tuna nusu kura. Chama lazima kijiridhishe tuna nusu ya kura tunazozihitaji au zaidi. Na nusu hiyo inapatikana vipi? Kwa kuona utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo imeainishwa kwenye maeneo hayo. Kwenye hili hatumuunyi maneno. Tukishindwa sasa, unatujengea picha mwakani, hatuna msamaha na wewe. Katika hili hatuna maneno, hatuna msamaha. Hatutaki wafikirie wengine kwamba sisi kazi yetu ni kuiba kura. Sisi hatuibi kura. Chama cha Mapinduzi hakina sababu ya kuiba kura kwenye boksi. Sisi tunaomba kura, tunauza sera, na sera ipo wazi, inatekelezeka na inaaminika, na ndio kwa sababu anatupigia kura nyingi kwenye maboksi. Tunataka hayo yatokee serikali za mitaa na mwakani. Na ni jukumu lenu kutengeneza mazingira ya wale wote walioko madarakani sasa kufanya kazi yao vizuri. Mjiridhishe madiwani mnawaweka mahali pazuri, mjiridhishe wabunge mnawaweka pazuri, ili watupeleke tunapopataka. Eneo lolote lile ambalo leo mnasema jimbo letu alipoteza, maana yake hatukujenga mazingira mazuri ya mbunge aliyoko madarakani. Ukiona kata ina mkanganyiko wa wapinzani na CCM wanagombania jimbo hilo, jua diwani alikuwa hapa kufanya kazi yake vizuri. Na sisi dhamana yetu wana Chama cha Mapinduzi ni kuandaa mazingira mazuri ya mbunge, diwani kufanya kazi yake vizuri, ili aweze kufanya chama kiweze kupata kura za kutosha. Kwenye sekta ya kilimo ili tulizungumza sana, mwelekeo mzuri, nimepata taarifa KDU, KCU, KDCU mmejitahidi kulipa lipa madeni, bado KDCU eneo moja, na mimi nimepata taarifa baada ya muda mfupi mnaenda kulipa, nendeni mkalipe ili wananchi wapate stahiki yao. Mjipange vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Na sasa tunaenda ndio miezi hiyo hiyo 5, 6, 7 ndio wakati wa kwenda kwenye ile sufuria ile. Tuhakikishe tunafanya vizuri, tumalize vizuri. Naamini viongozi wengine mtakuwa hapa, wengine hamjaja, lakini nyinyi ndio wasimamizi. Eneo hili tukalisimamie kuondoa mapungufu yaliyoko kwenye biashara au mtandao mzima wa zao la